Kwa majina naitwa Daudi Mabazu Halamba, ni mfamasia kutoka Mati Kihonda Morogoro. Kwa mkoa Morogoro tuna Mati kliniki moja ambayo ndo Mati Kihonda. Mati Kihonda tunafanya kazi na taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi kama unavyoona mabango haya hapa. Kuna FLH, kuna pia tu pia na Mkikute. Mati Kihonda mpaka sasa ilianzishwa tangu 2023 mwezi wa 11. Mpaka sasa tuna jumla ya wateja walioandikishwa, waraibu walioandikishwa ni 342 na wanapata huduma na wanaendelea na huduma. Mpaka sasa wapo waliofanikiwa kupona kabisa, ambao wanaendelea na huduma na maisha yao kama kawaida kama walivyokuwa mwanzo kabla ya uraibu wao. Mamlaka ya Dawa za Kulevya Tanzania tusikosema ndo mzazi wetu ambaye ana facilitate kila kitu na ndo anayetusimamia kwa shughuli zote. Kwa shughuli zote tunazifanya chini ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Tanzania.
Kwa majina naitwa Lea Dilu, natokea Foundation for Legal and Health Support. Mimi niko pale kama social, tukiendelea kutoa elimu na kuelimisha jamii kwa ajili ya kujua madhara ya dawa za kulevya, na tukiendelea kuwafundisha na kuwaelimisha waraibu ili waendelee kupata upataji nafuu, na matokeo tunayoona ni mazuri sana. Wanaendelea kuimarika siku hadi siku, na jamii wanaendelea kuona umuhimu wa tiba ya methadone na elimu tunayoitoa kiujumla. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa nguvu kubwa aliyoiwekeza kupitia DCEA, na tunaona matokeo chanya kwa sababu kila mara wamekuwa wakikamata mashamba ya bangi, madawa. Kwa hiyo nguvu kubwa ambayo mama ameiwekeza kwa upande wa DCEA tunaiona na tunamsapoti na tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Rehema Peter Mjindo, ni mraibu ambaye nimeshapata nafuu ndani ya miaka 12. Katika njia ambazo tumefundishwa ni njia ya kwanza ni methadone, njia ya pili ni soba, na ya tatu kupunguza dozi kidogo kidogo. Nikasema sasa hivi nataka nipunguze dozi kidogo kidogo. Nikafaulu, nikafanikiwa mpaka leo hii kuanzia 2011. Matumizi ya dawa ya kulevya kwangu hamna, sivuti hata sigara. Walitupeleka katika SIDO kujifunza mafunzo katika wale watu ambao waenda SIDO, na mimi nilikuwepo kweli, nikahitimu, nimesoma pale SIDO. Kwa sasa hivi najishughulisha, natengeneza sabuni, natengeneza mafuta haya pamoja na pilipili. Hii pilipili yetu ni nzuri kupita maelezo. Kwa hiyo tunashukuru tunapata mahitaji kidogo kidogo. Na kwa upande wa ufundishaji, nawafundisha wenzangu waraibu wale wanaohitaji. Wakihitaji kwenda kuwafundisha tunaenda nawafundisha, na kama watu binafsi nao wakihitaji wa mama mtaani nao tunawafundisha. Nipo na mwenzangu huyu ambaye tunafanya wote kazi hizi kama wajasiriamali sasa hivi.